Oscar, umekuwa ukiigiza sauti za viongozi mbalimbali. Ni kuangalia mradi wa Standard Gauge ambao umezinduliwa, ambao unakaribia kuzinduliwa mwezi wa 11, ambao safari zake zitakuwa Dar es Salaam to Morogoro. Wewe unaigiza sauti za viongozi. Ungekuwa labda Magufuli, una comment gani kwenye hii issue ya wasanii?
Kwa kweli mimi ni washukuru mno. Na nataka wasanii wakafanye kazi, kwa sababu tumefanya haya mambo. Kuna watu wengine wanaweza, kila mtu anaweza akasema lake, wengine wakasema ni hivi, wengine wakasema ni mambo ya uchaguzi, lakini mimi niseme tu hawa ni watu wenye zana potofu. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania tuweze kusapoti cha kwetu, na ndiyo maana hata wasanii wengi wamepanda treni, wasanii wa Bongo Movie, wa comedy nao wapo, hata wa michezo sijui wa kucheza mpira nao wapo, hata yani kila msanii kwa namna moja ama nyingine, ili kusudi tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba maendeleo yetu yanazidi kusonga mbele. Kwa hiyo ni washukuru wa Tanzania na niseme asanteni sana wasanii. Yes.
Mauli, hivi karibuni kwanza umefanya tukio lako la Chekelea stand up comedy. Mapokeo unayazungumziaje kwanza?
Namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema, lakini yote kwa sababu Mungu aliruhusu ile hali itokee. Lakini pia niwashukuru sana waandishi wa habari, mmenipa support kubwa sana. Nakushukuru sana kakaangu Yasini before, kabla ya hapo pia Bongo5 umekuwa ni watu ambao mmenipa support, hususan wewe kaka Yasini hukuniacha. Kila hatua nilikuwa nikipiga unaniambia mdogo wangu hapa pita hivi, pita hivi, pita hivi, pita hivi, pita hivi. Natamani ufanye cha kwako, hatimaye nimefanya cha kwangu na wewe umekuwa ni moja kunisupport pamoja na waandishi wengine. Kwa hiyo kwa niaba ya waandishi wengine na kwa niaba yako wewe, kwa kweli mimi niwashukuru sana. Kwa kweli nakosa maneno mazuri ya kusema, lakini washukuru sana sana sana. Nimefanya uzinduzi wa Chekelea Live Stand Up Comedy. Mimi nilijiona kuwa ni mtu wa kawaida, kumbe sikudhani kwamba nyuma yangu nina watu. Sikudhani kwamba nyuma yangu nina watu. Na ndio maana hata siku ile ukiona jinsi nilivyopanda stejini, kwa kweli sikuamini nilichokiona mbele yangu. Kwa hiyo nashukuru sana ya. Na programu yangu umeendelea kwa sababu lengo la kufanya ile kuwapa nafasi vijana ambao wenye wale chipukizi ambao hawapati nafasi ya kuperform. Mimi nimefanya vile kama kuweza kuwapa nafasi vijana kuweza kufika mbele katika fani ya uchekeshaji. Sio uchekeshaji, na mtu yoyote mwenye kipawa umeona aweze kupata nafasi kupitia jukwaa la Chekelea Live Stand Up Comedy.